Nzoia, na ni kwamba Wakenya wakisalia na siku 34 kabla ya kuelekea debeni kufanya maamuzi ya uchaguzi wa Agosti 9, kipute cha ugavana wa Trans Nzoia kimepamba moto kikiwavutia wagombea saba walioidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amevalia njuga kipute hicho na sasa anatuarifu.
Ni mji wa Kitale unaofahamika kuwa ghala la chakula kwa taifa la Kenya kutokana na uwezo wake wa kuzalisha mahindi kwa wingi. Mji huu ndio kitovu cha kaunti ya Trans Nzoia, kaunti nambari 026. Kaunti hii ina wapiga kura takriban 398,981 kutoka maeneo bunge matano ikiwemo Kiminini, Cherangani, Kwanza, Saboti na Endebess. Hii ni kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya IEBC. Hapa kivumbi cha siasa za urithi wa gavana kinazidi kutifuliwa na wagombea wanaolenga kumrithi gavana wa sasa Patrick Khaemba atakayeng'atuka mamlakani Agosti 9 baada ya kuhudumu kwa mihula miwili mtawalia kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo watu yangu mimi nawaomba.
Gavana Khaemba alichaguliwa kupitia chama cha Ford Kenya kwa mihula miwili, uongozi wake ukishabikiwa na kusutwa kwa pamoja. Hivyo muhula wake ukitamatika, wadhifa huo umewavutia wagombea saba waliopata idhini ya tume ya IEBC. Mhandisi Wycliffe Eshiwani, baba ya watoto sita, ni miongoni mwa wale wanaomezea mate kumrithi gavana Khaemba.
I'm coming to Trans Nzoia to create a market for our farm produce and also to bring down the cost of living for Trans Nzoians, because we can open up and leverage on the neighbors' needs.
Eshiwani anadai kaunti hii ina uwezo wa kufanya vyema kiuchumi.
Trans Nzoia is a county that can leverage on its border to Sudan to be able to open up the market of oil from Sudan and will be able to spur the economic growth this side.
Timothy Kiplagat mwenye umri wa miaka 27 na aliyefuzu mwaka 2020 kutoka chuo kikuu cha Nairobi amejitosa kwenye kipute hicho kuwakabili miamba wa zamani siasani ili kuona kuwa anabuni nafasi za ajira kwa wanarika wanaofuzu kila mwaka kutoka vyuoni.
The problem we are having in our country is poor governance, leading to lack of employment for young people. And we realize most of the time young people are affected. That is what has pushed me to vie for this seat.
Timothy amelazimika kukumbatia mbinu hii anapoendeleza kampeni zake kuwachumbia wapiga kura wa kaunti hii ili kuweza kuridhia azma yake ya kuwa gavana wa pili wa jimbo hili, wakati ambapo wapinzani wake wanaendesha kampeni zao kwa kutumia misafara mikubwa ya magari. Kiplagat anadai endapo ataridhiwa kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Trans Nzoia, kibarua cha kwanza afisini ni kukamilisha miradi aliyoanzisha mtangulizi wake kabla ya kufanikisha ajenda alionayo kwa wakazi wa kaunti hii. Nilipotaka kujua ni kwa nini hajaoa,
I'm just waiting for the day when I'll be sworn into office, when the people of Trans Nzoia will elect me as their governor. Immediately, with my first salary, I think I will do a very big wedding.
Mchuano huo umevutia ushindani mkali baina ya aliyekuwa mratibu wa usalama bonde la Ufa George Natembeya na mbunge wa sasa wa Kiminini Daktari Chrysanthus Wamalwa Wakhungu.
Alafu napata mnasema ati Chris. Chris kitu gani?
Natembeya ni mgombea wa Azimio la Umoja kupitia tiketi ya chama cha DAP-K, huku Wamalwa akipeperusha bendera ya mrengo wa Kenya Kwanza kupitia chama cha Ford Kenya. Wawili hao wanatoana kijasho chembamba katika mchuano huo wa fainali za Chebukati ijapo Agosti 9. Natembeya anahoji kuwa ni wakati wa ukombozi.
So I'm not just promising hope. Hope is good, because when people lose hope, they've got nothing left. We want to give them hope, fine, but again, we want to do very practical things.
Naye mpinzani wake mkuu, mbunge wa Kiminini Daktari Chrysanthus Wamalwa Wakhungu, anaamini fika wana Trans Nzoia watamchagua kiongozi mwenye rekodi ya utendakazi ili kuwaongoza kama gavana wa pili.
This is a person who has been elected, who has been re-elected, and who has proven the test of times. We are trying to extrapolate. In fact, the majority of the people say we elected a governor whom we didn't know.
His track record.
Natembeya aidha anadai ataipa kipaumbele sekta ya kilimo endapo atachaguliwa kuwa gavana wa pili wa jimbo hili, suala wanaloonekana kushabikia kwa pamoja na Wamalwa.
Instead of having people buy maize, transport it all the way to Mombasa for it to be milled so that we can buy flour in our supermarkets here. We can have those factories here, and even the cost of product will go down, because we minimize even the cost of transportation.
I want to tell the farmers that we are going to subsidize the inputs. Now, when it comes to matters of value addition, we want also to partner with the private sector. We bring these millers here so that we sell maize flour instead of maize itself.
Chrysanthus Wamalwa amewarai wapiga kura wa kaunti hii kumrithia kuwa gavana wa pili, huku akiahidi kuboresha sekta ya afya anayodai imelemazwa kwa pakubwa, wana Trans Nzoia wakilazimika kusaka huduma hizo kutoka kaunti jirani, msimamo unaoshabikiwa pia na Natembeya.
So to me, healthcare being devolved as per Schedule 4 of the Constitution is going to be my first priority for the completion of the referral hospital. Already there are sunken costs, and this is a project we cannot abandon. As a matter of fact, this is a project that we want to expedite the process of completion.
So we're going to invest heavily in the health sector so that we have health services that are affordable, that are accessible. Meaning, even in areas of good dispensaries, we may have to upgrade them to health centers.
Na kuhusu upanuzi wa mji wa Kitale, wawili hao wamekariri kuwa wapo na mipangilio kabambe ya kuipa sura mpya mji huu.
We should be able to get space for expansion and do proper planning so we can even have an industrial area within Kitale town. But we're going to start with the basics. Just want to get the basics right. Let's have just good roads.
That town is the face of Trans Nzoia County. And one of my priority is to be able to rearrange the town. Rearrange the town in terms of cleanliness. It's very dirty. Look at the infrastructure. The potholes all over.
Na je, wakazi hapo watamchagua gavana kwa kuzingatia vigezo vipi?
Atuweke like mahali pazuri, apunguze mambo ya tax.
Lazima niangalie mipangilio ama maoni yameweka.
Natembeya anapokea uungwaji mkono kutoka kwa kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, huku azma ya mbunge wa Kiminini ikipigwa jeki na naibu rais William Ruto, seneta wa Bungoma ambaye pia ni kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Je, hatua hiyo ina mashiko yoyote?
I know folks who are supporting Raila who may not end up voting Natembeya. I know folks who are supporting Ruto may not end up supporting Chris.
Mchuano huo ukizidi kushuhudia ushindani mkali na upinzani mkali, Wakenya wamesalia na siku 35 kabla ya kufanya maamuzi yao ijapo Agosti 9 ili kujua ni nani atakayemrithi gavana Khaemba na kuingia katika majengo haya. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, tutakuwa tunakupa udadavuzi huu.